Block 89.
BABUTALE ndo alimtoa Rayvanny mkoani kule.
Yeah.
Akamleta town alafu akamkabidhi kwa Madee.
Madi.
By the way, no. Rayvanny nilikuwa niko sehemu, akanipigia simu DJ Feti. DJ Feti kaniambia, Tale bwana, kuna msanii bwana, kuna kinywaji kimoja sababu so mdhamini wenu siwezi kukitaja.
Yeah.
Bwana wanataka mtu kumsimamia, lakini kuna bosi anakuita. Nikaenda nikakutana na Joseph Kusaga.
Okay.
By that time mimi sijamzoea, sinaga mazoea naye wala nini. Akaniambia, Tale, mimi najua uwezo wako. Huyu mtoto katoka Mbeya. Do ameshinda. Lakini nataka umsimamie. Sitaki arudi mkoani.
Sija karudisha mpira kwa kipa.
Sasa mimi kipindi hiko nishatoka kuimbwa imbwa na wasanii, sijui nini.
Babu Tale sijui nini.
Wakina Nikki Mbishi.
Sana kina Nikki Mbishi, kaniimba juzi tu huyo.
Yeah.
Nikki Mbishi sasa kaniimba juzi, nishazoea. Baadhi ya watu niliowasaidia wale waliniimba kwa pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo nikapoteza mapenzi na wasanii. I was like, napewa mzigo mwingine tena.
Matusi mengine haya.
Nikabidi nimpigie marehemu brother zangu Abdu Bonge. Bwana, nimepewa bwana na kusaga msanii 1 2 3. Akaniambia, unaonaje? Anajua kuimba. Lakini anaimba kidogo kama Ben Paul, kama kidogo kama sijui Lichi.
Shamba shamba hivi.
Ambaye kama ana staili yake, ambaye tunajua. Msaidie kama unaweza. Nikamchukua dogo. Nikakaa naye, ni msumbufu. Kama kuna mtu ambaye alishawahi kunisumbua.
Hebu semeni msumbufu.
Sumbufu.
Msumbufu.
Msumbufu.
Sasa akawa anakaa Mapipa.
Magomeni.
Magomeni,
Magomeni hiyo.
Magomeni kwa blaza yake.
miko wa.
Bondeni zile nyumba zilizobomolewa zile.
Hamna Ilala. Da.
Sasa mvua zikaja nyingi,
Muhanga.
Bwana.
nyumba ikaingia maji, nguo zake zote zikaondoka na.
Maji maskini.
Bwana.
Rayvanny huyo.
Akaja na t-shirt, viatu hana.
Viva ni boy.
Bosi bwana kule ninapokani. Kama sasa wewe unasoma. Sasa hii nauli, rudi kwenu. Ukimaliza shule ndio urudi hapa.
Rudi tena.
Kweli bwana. Basi anapiga simu. Juzi tulikuwa tunapiga hizo story mimi na yeye wakati tuko Marekani. Anapiga simu kuliko mtu yoyote. Na by that time mimi simu yangu siwezi kublock. Kwa sikubahatika kumblock.
Bado.
Piga simu.
Ila ungekuwa unajua kublock, tungemkosa yule.
Black.
Kuna siku akanipigia simu, bosi mimi ndo nimemaliza shule. Kaambia nauli hiyo. Kimtumia nauli anachelewa kufika. Kumbe anakuja na malori mjini pia.
Da.
Siku moja mtamuuliza.
Magari ya magazeti.
Vanny boy.
Sijui ya magazeti, sijui ya viazi, I don't know.
Maskini.
Kwa akaja, tukaanza kufanya naye some projects, lakini still simuoni yeye.
Yeah.
Akawa anatembea sana na Madee, anashinda na Madee.
Yeah.
Nikamwambia nataka uende sehemu ukakae. Ukikaa hiyo sehemu labda utakopi kwenye kitu ambacho mimi nakihitaji. Lakini pia still moyo ule wa kumsaidia moja kwa moja sikuwa nao kwa sababu ya matusi nilotoka kutokana nyuma na
Bado.
Na wasanii.
baadhi ya wasanii.
Yeah.
Kwanza nikataka nikae naye nyumbani kwangu. Nikamwomba marehemu Gaza, bwana, huyu nimchukue nikae naye home. Akaniambia, wewe juzi umesema uamini hao. Mchukue mwache Kwembe. Kwa hiyo nikawa pale maskani kuna jamaa mmoja anaitwa Dadi Maulana pale. Nikamwekea oda ya kiepe tu.
Che.
Kiepe. Mimi safari yangu ya kwanza kwenda Uingereza, zawadi pekee ambayo nishawahi kumnunulia msanii na kuja nayo Tanzania ni gita, nikamnunulia Rayvanny.
Che.
Wow.
Kubali.
Baada ya
Wow.
Lakini
kumnunulia kiepe.
Wow.
nilimpokonya baadaye, sio nilipeleka wapi? Alikuwa alipigi. Mimi shida yangu kila nikimuona nitakiwa nimuone anachalaza kama Santana. Basi nikampeleka mkubwa na wanawe. Alikaa sana huko. Hapo kaa sasa anaongea na Diamond. Bana boy,
Nidhamu zikawa zinaendaje hapo?
Ray ana nidhamu sio ya kuigiza. Ray, yani Raymond hajawahi kuniigizia nidhamu. Mbishi kwa sababu ni Mnyakyusa.
Na mbishi kweli.
Na ni mbishi.
Ni mbishi.
Bosi sasa hapo bosi tunafanyaje?
Kwenye ubishi?
Sasa lakini kwenye nidhamu
Na mbishi kweli. Yeah.
nashukuru wasanii wengi ambao wako Wasafi, wengi wao wana nidhamu. Hilo ndo darasa ambao nao walipitia kwa sababu ya blaza wao mkubwa ana nidhamu. Alipotoka pale akaenda kumsumbua Diamond sasa. Bana nitoe, nitoe. Anambia siwezi kukutoa, mfuate yule yule pale. Ndo akaja kwangu, bana bosi bana, niunganishe basi na Diamond. Okay, basi tutakusaini huko. Kwa hiyo akatoka Tip Top, akatoka mkubwa na naye akaja Wasafi.
WCB.
Kwa hiyo alikuwa yuko pale pale for miaka 4 ya kumwangalia huyu hatozingua.
Wow.
Na akavumilia.
Unakaa mwezi unapiga kelele.
Ah, sina nauli.
Block 89.